Kombora la pili, Bibi Cheka. Watanzania mnamjua ule bibi alitokeaga TMK wanaume, Bibi Cheka. Sio mimi naongea. Alipewa umaarufu mkubwa na Mkubwa Fella chini ya wanaume TMK, mpaka akaimba na kina Aslay na Mheshimiwa Temba kama unakumbuka. Yule mama alisema yeye mwenyewe kwenye waandishi wa habari wa kipindi hicho, mlimhoji Bibi Cheka, fukueni makaburi kama naongeaga uongo. Aliongea yeye mwenyewe akasema hapo sasa anaumwa, Mkubwa Fella akamtelekeza, na ule Bibi Cheka alikuwa anakaa Bunju mpaka anakufa Bunju. Alisema nilikuwa nazungushwa mikoa yote na Mkubwa Fella. Alizungumza mwenyewe akasema Mkubwa Fella alikuwa ananizungusha mikoa yote, nafanya show, analipa pesa, mimi ananigawia 200,000, sometimes ananipa 100,000. Alizungumza Bicheka mwenyewe, sio mimi, na Watanzania walisikitika. Na hapa Bibi Cheka yuko hoi bin Tamela, anaumwa kwake Bunju na ana watoto na wajukuu. Mkubwa Fella hakugusa nyumbani kwake kwenda kumwona. Kwa nini hakwenda kumwona? Na wewe ndio maana sasa hivi watu hawataki kuja kukuona. Malipo ni hapa hapa duniani. Kama Bibi Cheka alikuwa msanii wako, ulikuwa unampa 200,000 mpaka laki penye show iliyojaa, pesa zote unachukua wewe, na alitamka yeye mwenyewe. Mlio mhoji Bibi Cheka, nyi waandishi wa habari, fukueni makaburi kama naongea uongo. Bibi Cheka kaja kufariki, Mkubwa Fella hakukanyaga kwenye msiba hapa Bunju. Mimi nikapiga simu nikauliza, na mtu niliyemuuliza mimi ni Mheshimiwa Temba na Aslay, kipindi hicho wako TMK wanaume na Mkubwa Fella. Nikauliza kwenye hapo tuko Bunju kwenye msiba wa Bibi Cheka, niko na dogo Ase, nikaongea nao wote, msiba ukoje hapo hapo? Mimi niko Mwanza, iko hivi na hivi. Mkubwa Fella kaja, wakasema hajaja. Kwa nini? Anaogopa kuja kwa sababu alipata taarifa wa majirani wa Bibi Cheka pale Bunju walikuwa wamejipanga, Mkubwa Fella akifika pale wapite naye kama upepo.